Wageni pia wengine waliopo hapa kwa kufika, nashukuru sana. Lakini mimi ni mgeni mwenyeji, wengi mmesema na ni kweli, lakini pia ningependa kuwajulisha rasmi kwamba jamani, mimi sio CEO, mimi ni CCO. Mimi ni Chief Coordination Officer, sio CEO. Kazi yangu mimi ni kuwaunganisha nyinyi, kuunganisha management, kuunganisha benchi la ufundi, kuunganisha wapenzi wa Simba, wanachama, wadau wetu. Kwa kazi yangu mimi ni coordination, wala sio kuwa CEO. Ningependa mnichukulie hivyo, kama mimi kazi yangu ni kuwa kiunganishi kuliko kuwa kiongozi zaidi, kwani hilo mimi ndio huwa ninalipenda. Lakini la pili na kubwa ambalo kwangu mimi ni deni kubwa sana ni imani yenu kubwa mlionayo kwangu. Kiukweli huo ni mzigo mzito sana, lakini sitaweza kutekeleza bila kushirikiana na nyinyi. Asanteni sana. Kwa namna ya kipekee kabisa ningependa kumshukuru mno Barbara Gonzalez, na ningependa tumpigie makofi mengi kwa pamoja. Siri ya Simba ni klabu yenye kujenga tofali moja kwenda tofali jingine, na uongozi mara zote unataka usibomoe tofali lililojengwa, jenga juu yake. Na nipende kuwajulisha kwamba jana Barbara alinipigia simu na kesho tutaongea na Jumatano ijayo tutakutana ili kuwa na mwendelezo mzuri alipoishia yeye. Na mjue kabisa Barbara hajaondoka kabisa, Barbara yupo. Lakini kwa namna ya kipekee ningependa kuishukuru board ambayo kwa kweli yenyewe imekuwa na imani kubwa na mimi nayo na kwa kuniteua. Nashukuru sana. Mwekezaji Mo ambaye pia nilipata fursa ya kuongea naye, mkuu wa mkoa amezungumza, board chairman amezungumza, commitment yake, yani kujitoa kwake kwa timu hii hakuna maswali, na ningeomba tumpigie makofi tena. Kimsingi tuko pamoja. Sasa hatua ni watu na watu ni sisi. La kwanza, sisi ni Simba tunaoamini kwenye nguvu moja, ushirikiano, mwelekeo mmoja na malengo yaliyo bora sana. Lakini niwaeleze, nyinyi ndio roho ya Simba. Nyinyi ni roho ya Simba, sio moyo. Nyinyi ni roho ya Simba. Bila nyinyi hakuna Simba. Tutafanya nini na nyinyi? Cha kwanza ni kuhakikisha tunaboresha mawasiliano na nyinyi. Tutahakikisha tunawasikiliza, kwa sababu nyinyi ndio mko kule chini, nyinyi ndio mnaosikia. Tutatengeneza masikio ya kuwasikiliza. Tutakuja na kutengeneza mifumo mizuri ya kuwasikiliza. Tutaenda kuimarisha matawi sana. Tutajenga mfumo endelevu. Nilipokuwa nje, Azam wakaniuliza, sasa kama mkutano huu, chumba cha mkutano hiki ni kikubwa, wanachama wakaongezeka, mtafanya nini baadaye? Nikamwambia kwamba Simba haijawahi kushindwa kuwa wabunifu. Miaka ijayo na wahakikisheni tutafanya mkutano wa kiteknolojia kwa kushirikisha watu wote nchi nzima.
Mweusi inaweza ikazima.
Lakini jingine kubwa jamani, hakuna management wala bodi yetu itakayofanikiwa bila ushirikishwaji wenu na wa uhakika zaidi. Hili ni lengo na sehemu ya adidu za rejea za kazi yangu mimi. Lakini kwa kifupi, malengo ambayo mimi nimepewa kama adidu ya rejea ni nini? La kwanza, Ni kujenga timu imara yenye uwezo wa kushinda makombe. Mnataka tushinde. Hii ni kazi ya kwanza. Lakini kazi ya pili ni kujenga taasisi imara na endelevu. Taasisi imara na endelevu ni ile ambayo mimi nisipokuwepo kwa kuna mtu mwingine mwenye uwezo, tunaita succession plan, lazima iwepo kwenye maeneo yote, na lengo hili ni muhimu sana kwetu sisi. Lakini kujenga chapa imara tunaita brand, tunayo, lakini lengo letu sasa chapa hii tuongezee mapato zaidi. Lakini niwaambie kabisa, na ningependa kuonyesha picha Saleh Ahmed Ali, naomba hizo picha tuwaonyeshe. Lengo mojawapo la kulifanyia kazi kwa haraka ni kujenga hostel kwa ajili ya klabu yetu, kwa sababu hili ni eneo ambalo gharama ni kubwa, na tutaonyesha picha zake ziko wapi hizo hapo. Nataka waonyeshe hapa hapa. Ningeweza kuziweka huku, lakini nikaona kwamba ziwe kubwa ili muweze kuziona. Naomba msogee sehemu ambayo wanaweza wakaiona. Lakini kingine ni kuvutia.
Ngoja kwanza.
Watasogea, watapita hapo chini.
Sio. Ngoja kidogo.
Tumeweza kufanya vizuri, lakini mwaka huu tuko kwenye makundi na kama mnavyojua, na lengo letu ni kwamba tuende hadi tufike robo finali au zaidi ya hapo. Lakini tuwapigie makofi mengi timu yetu ya wanawake jamani, naomba tuwapigie makofi mengi sana. Wamefanya vizuri sana Afrika, ni moja kati ya timu bora sana, na tumekuwa wanne katika Afrika, na wote tunajua soka la wanawake hatujaanza siku nyingi. Kwa hiyo mbele kuna dira na nuru kubwa sana kwetu. 20 kwa mwaka mmoja. Na nawaambia hivi, na kwa uhakika bajeti hii lazima iendelee kwenda juu ili tuweze kufanya vizuri sana. Lakini ili tufanye hivi lazima tuongeze nguvu ya kupata fedha kwa ajili ya manunuzi ya wachezaji, na hili limefanyika. Tuuze wachezaji pia, tusiwe ni timu tu ya kuchukua, lakini pia tuwe na uwezo wa kutengeneza vipaji na kuuza. Hili ni sehemu ya timu yoyote ile nzuri ya mpira, lazima ifanye hivi. Lakini kutafuta fedha ambazo kiukweli kabisa tumepata wadhamini wazuri ambao ningependa sana tuwapigie tena makofi mengi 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 sana wadhamini wetu. Makofi mbona hayatoshi jamani? Lakini lengo kubwa na ni adidu ya rejea kwamba lazima tuongeze wadhamini wengine wengi sana, na kazi hiyo tunaendelea kuifanya. Na ningependa kuwajulisha, kati ya kazi yangu ya kwanza kuifanya kuanzia Jumatatu ni kwenda kuwatembelea wadhamini wetu. Kwa nini? Kwa sababu wao ndio wanatuwezesha. Hili ni jambo la msingi. Lakini wachezaji wa kigeni wote tumeona, lakini kuna maeneo ambayo tunategemea kwamba tutayaboresha pamoja na kwamba tunao, na tumekuwa ni timu ambao wachezaji wa kigeni wanatamani kuichezea na wanakuja, lakini tutaongeza ubora wao na ufuatiliaji wao ili tuweze kuwa bora sana kwenye eneo hili. Lakini pia eneo jingine ambalo mimi ninalielewa vizuri sana, nilifanyia nikiwa nje, lakini tuna lengo la kuliboresha zaidi, ni eneo la Simba Day na Simba Week. Lengo letu ni kuifanya iwe shirikishi zaidi, iweze kufikia maeneo mengi na ikiwezekana hata nje ya Dar es Salaam. Hili ni eneo la muhimu sana. Lakini kwa hiyo lengo letu kwenye eneo hili tumelifanya, lakini tutalenga kuliboresha zaidi na kulifanya liwe shirikishi zaidi. Mafanikio nimeeleza kuhusu wadhamini na ningependa kuwataja. Kwa mfano MBet ni wadhamini wetu wazuri, na nikitaja naomba tuwapigie makofi jamani, tusichoke, wanatupa hela. More Extra, More Insurance, Vunja Bei, Africarriers, Emirates Aluminium Profile, Mo Superwash, Azam TV ambao najua wako live, wanafanya wanachama wetu kokote walipo, wapenzi wetu watuone. Fit Together, Air Tanzania tunaruka nao popote pale. Tunawashukuru sana na wamekuwa wakituwezesha mno. Eneo jingine ni la uwanja wa Bunju, hili tumelieleza, sitaki kurudia, na lengo letu ni kuendelea kufanya vizuri zaidi kwenye eneo hili. Lakini malengo yetu ni nini? Malengo yetu moja, kwanza senior timu yetu lengo lake ni kuchukua Premier League. Sitaki kurudia maneno ya mwenyekiti wa bodi, amesisitiza hili. Na sisi kama matawi na wanachama wa Simba tuna kazi ya kufanya kwenye hili. Wajibu wetu pia upo kwenye hili. Lakini jingine, Kwenye machuano ya Afrika CAF tunategemea lengo letu ni kufika robo finali na ikiwezekana kuvuka hapo. Lakini kingine, Simba Queens kama walikuwa wanne, kwa nini tusilenge kuchukua kombe? Kwa hiyo hayo ndio malengo ya Simba Sports Club. Lakini pia kuzijenga na kuziimarisha under 20 pamoja na under 17, kwa sababu kimsingi club nzuri ni ile yenye kuendeleza vipaji ndani yake, na hili ni eneo mojawapo ambalo tumelifanya, lakini tutaliboresha kwa kiwango kikubwa sana. Rasilimali za Simba. Sasa hapa ningependa kuzungumza kidogo, na naomba nizungumze kitaalamu kidogo, kwa sababu kulikuwa kuna maneno, ingawa mimi jamani sipingani na upande wote kwenye uchaguzi, niseme kabisa mimi ni technocrat, mimi ni mwajiriwa, lakini niwazungumzie kitu kimoja kinaitwa depreciation au kushuka kwa thamani kwa kitu. Kitu chochote ambacho ni asset, hasa kama magari, jinsi miaka inavyokwenda linavyotumika, thamani yake inafanya nini? Inashuka. Na ukiendelea kuwa nalo litafanya vitu viwili. Litakuwa linachukua hela zako nyingi kwenda kulitengeneza, cha kwanza. Cha pili, kitaalamu kwenye masoko, basi la Simba likiharibika, jamani, ni habari si habari kwa wale wasiotupenda, na tunalenga tuwe na basi la aina hiyo. Ni lazima tuzingatie pia usalama wa wachezaji wetu. Kwa hiyo kuna masuala ambayo lazima tuyafikirie zaidi ya vile ambavyo ilivyo, na ningewaomba kupitia vyanzo tutakavyovianzisha tuwe na mfumo wa kufikisha maoni, madukuduku na kasoro ambazo tunataka maelezo, kwa sababu najua kupitia nyinyi mtawapa wale ndugu zetu majibu yaliyo sahihi, si ndio jamani? Kwa hiyo najua pia kutokuelewa vitu vinaendeleaje ni matokeo pia ya kutokuwa na mifumo mizuri ya mawasiliano, na hili tutarekebisha kabisa, na wahakikishia kabisa. Lakini tujue kabisa kwamba maendeleo ni hatua. Timu yenu ina magari ya kutosha, ina maeneo ya kufanya kazi ya kutosha. Ofisi yetu lengo lake ni kuiboresha pia, ili tuwe tuna vyumba vya mikutano vizuri. Kuna mambo sitasema hapa, nadhani mnajua kabisa wale wa upande wa pili wanafanya nini, wanasikiliza, wasichukue desa, kwa sababu mara zote sisi Simba imekuwa ikianzisha, wengine wanafanya nini, wanaigiliza. Kwa hiyo nitazungumza juu juu, sitaenda sana deep, ili mpate tu picha ya nini tunalenga kukifanya. Lakini ofisi yenu tutaiboresha, sio sisi tukae sehemu nzuri zaidi, lakini tuwe tuna uwezo. Tukisema wenye viti wa matawi waanze kuwa na siku zao za kukutana na kupata maoni kutoka kwao, iwezekane kwa urahisi sana. Hivi sio bora bodi yenu ikawa inafanyia mkutano wake kwenye ofisi za Simba? Sio bora? Lazima tulenge mbali, sisi ni timu kubwa. Huwezi ukawa timu kubwa kwenye mdomo, utakuwa ni timu kubwa kwenye vitendo. Lazima matendo yetu yalingane na ukubwa wa Simba. Hili ni jambo la muhimu sana. Jingine ni kuboresha vifaa vya michezo. Nadhani hili tumelifanya sana vizuri, lakini bado lengo letu kama Simba ni kuboresha maeneo yote tunayoyafanyia kazi. Hatutataka tena msimu unaokuja wanachama wapate jezi kwa shida. Tutaweka mkakati mzuri ili muwe mna njia nzuri zaidi ya kupata jezi, kwa sababu nyinyi ni roho ya Simba. Narudia tena sentensi hii. Lakini